Hapa nchini, Bwana BrunoShioso, na inahuzunisha sana. The recent case ni lile suala la Tot Secondary School, shule ya upili ya Tot, pale ambapo tuliona kuna basi tatu ambazo zilivamiwa na hata driver mmoja akapoteza maisha yake, na hizo basi zilikuwa zinasafirisha wanafunzi. How is the situation in Kerio Valley hadi kufikia sasa? Hali iko vipi kule Kerio Valley?
Asante sana tena Melody na VincentAteya kwa makaribisho yale mazuri sana kuja hapa. Tena mimi naleta salamu za Inspector General wa Polisi na wenzangu wote wa kikosi cha polisi ama service ya polisi.
Asante. Asante.
Niko na furaha kuwa hapa sana kuongea na Wakenya sana sana kwa jambo la usalama ya nchi. Kwanza mimi vile umesema, mimi ndio msemaji wa polisi. Tena mimi mwenye mweka hazina ya timu ya polisi, pesa naweka vizuri sana.
Asante.
Tena mimi kwa kuzaliwa natoka pale kule Kakamega, inaitwa Eregi Itohola. Watu kule wote wapate salamu. Wakina Hala walimu na wengine wote.
Asante.
Nishasema hayo, nikuja kwa jambo la changamoto la usalama kwa hii area za Kerio Valley na area zingine. Ni ukweli tumekuwa na ile challenge ya changamoto kwa those areas, lakini sio ati ni ile a special case, right? I mean special case. Ni jambo huwa linatokea mara kwa mara kwa zile sehemu, na ni vile ile area zinakaa, the dynamics of the area. So kama sasa unapata kuna kiangazi. Kuna kiangazi na watu wa kule ni wale wa kuvuka ng'ombe, watu kufuga ng'ombe. Na tena kimila ya kule unapata sasa ni wale watu lazima kuwe na ng'ombe, na kwa sababu ya hiyo lazima wapate nyasi na maji ya ng'ombe. So kwa sababu ya hiyo shida, kwanza kwa miaka mingi wanakuanga na conflicts. Lazima wanazozana zile makabila zingine ziko kule. So inakuwa ni kama is an issue of kama ni cultural issue. Ni culture na tena inakuja kwa maneno ya kifedha, the economy, local economy. Alafu tena ikifika wakati mwingine tena, sababu siwezi sema ni jambo moja inasababisha. Inakuwa tena majambo zingine kama tena siasa inaingilia ndani. Unajua tena watu wakiwa tuna shida pahali, lazima tena ikuwe na political solutions. So watu wa siasa tena wanaingilia. So wakati kama huo wa siasa sana unapata maneno kama inatokea zaidi. Unaelewa?
Naelewa.
So hiyo ndio kama background of that problem. Na nikisema hivi nasema tena acknowledge hiyo shida iko, lakini kawaida huwa inakuanga, lakini sasa hivi maybe tena ime explode. Na sisi kama idara ya polisi, tukifanya kazi kwa niaba ya serikali na wenzetu tena, sio sisi peke yetu, tuko na idara zingine za serikali kama what we call ngao, wale administrators na wengine wengi, watu wa security sector, ku make sure that hiyo area iko na usalama. Na tumeweka mikakati mingi sana. Unapata sasa kama kule tukiwa kama huko headquarters, mipango yote ni kufanya mipango kuanzia sisi polisi na wenzetu mpaka na idara yetu, tukiwa na waziri, tunakaa pamoja to make sure tunaona zile areas za Kerio Valley zitakuwa namna gani na zikuwe na amani.
Na amani.
Na tunafanya vitu mingi sana kama serikali, as one government or ama all of government. Na kitu ya kwanza na shida ikitokea ya amani, ile ya kutuliza kwanza ni ile what you call law enforcement solution, kukimbiza kule askari wa kutosha, boots on the ground. Na hiyo ndio tumefanya, tumeweka kule multi agency teams mingi sana ziko kule na zinafanya kazi mzuri sana. Na hata ile kitu tunapopata moja moja, kama hao ingekuwa maybe ni mbaya zaidi. So wanafanya kazi usiku na mchana, na lazima tuwapee pongezi kwa ile kazi mzuri wanafanya.
Pongezi.
Na lakini hata wakienda si hata utamaliza kila shida kwa siku moja. Na tena given the ile area vile zinakaa, kama the terrain. Unajua sasa hao ni watu locals, ni watu kwa sababu ile nisema culture yao hiyo wamejiami. Kujiami kwa sababu lazima sasa kama survival yao sasa, unaona? Wamejiami sana. Hiyo terrain iko very rough and tough. Na hao wanaielewa, hao wenyewe wanaishi kwa hiyo terrain hiyo. Hao hiyo ni makazi yao. Unajua na askari wakienda, wenyewe mnaenda ile style fulani, ile ya mafunzo ile ya kiaskari, ile mko na magari, vitu kama hizo. So inakuwa tena ni ngumu kupenya sehemu zingine kwa haraka. Unaelewa? As kuna other challenges kama mabarabara, hata ukitaka kufika pahali kwa urahisi inakuwa ni shida kidogo. Lakini hao ni watu wako kwa miguu, wameingia huko ndani na wanapotea na wako nyumba kama sehemu wanajua. So unapata ni kama kundi moja ama kabila moja inavamia pale ingine moja. Kwa hii maneno ya kupata kama ng'ombe, malisho na vitu kama hizo. Sasa inakuwa conflict inakuwa out of place. And ni kwa hiyo context unapata sasa kama watoto hao wa shule, na tunasema pole sana kwa zile familia walipoteza na wale watoto waliumia. Ni kwa hiyo context sasa nime explain ni unapata sasa hawa watoto walikuwa wanatoka shuleni na wakavamia.
Ndio sasa ujue anarchy ikifika pahali, saa zingine unapata hata watu wengine wako innocent wanakuwa kwa crossfire. So si naweza fikia hapa kwanza tuendelee mbele.
Na inaeleza wazi kwamba hili ni jambo ambalo hutokea mara tena na tena, si kwamba ni kitu ambacho kimetokea tu kwa mara ya kwanza. Ina maana kwamba ni kitu ambacho serikali hadi kufikia sasa katika idara ya polisi ingekuwa imeshaangalia na ikajua kwamba this place we need to study this place, kwamba tungekuwa tumesha study hili sehemu, tumestudy eneo hili hata kabla ya kisa kutokea. Ndio by the time inatokea, labda kuna kisa kinatokea tayari there is prevention. Na swala zima pia ambalo umesema ni political, ingekuwa tayari idara ya polisi pamoja na serikali kwa jumla kuanzia kule juu mmeshaweka the possible solutions at hand kabla ya kisa kutokea, labda pale tungekuwa tumesaidia, tungepata maafa.
Hiyo ni ukweli kabisa. Na ukicompare kwa hii muda yote, what you call a continuum, ukiangalia kuanzia kule huko nyuma mpaka saa hii utapata tuko na gains mingi sana saa hii in terms of security architecture ya ile hizi ma areas kuna shida. Na excuse me.
Sorry.
Na unapata sasa serikali naye sasa kitu kama security sio shida ya polisi peke yake, ni shida ya serikali nzima, all of government.
Nzima.
So na government inaweka mikakati kwa sectors mingi sana, na zote tunafanya kazi kama sectors kivyetu, tena at the same time kama multi agency na converge together, tujue tu kuna approach moja. So utapata kama the provincial administration, what used to call provincial, sasa tunaita ngao, national government, ile ma chief, area ma na sub chief, area ma chief mpaka ma DC kwenda juu, wanafanya kazi mingi sana.
Yes.
Kama nikupa mfano mtu kama sasa, kama the face of it hapa nyuma amekuwa kama Natembeya akiwa mkuu ya mkoa ya bwana Natembeya amestaafu juzi. Mmemwona kila wakati akiwa kwa mstari wa mbele kwa zile sehemu, shida ikitokea pale amekimbia. Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anakimbia kila wakati kuweka mikakati ya kupacify as part of security architecture, unaelewa? Kuweka mikutano kuhubiri amani na kureconcile communities. Hiyo ni one of the measures, preventive measures. I'm just trying to answer the question.
Yes, sir.
Na hii imefanywa na inaendelea kufanywa. Ukienda vitu kama kina nyumba kumi, hizo zote, all these are ni designs za government kuleta wananchi pamoja, kuelimisha hao na kuelezea hao umuhimu ya amani. Bila amani hakuna development, hakuna kwenda mbele. Is one of the strong, I mean, solution, I mean, intervention government imeweka mbele. Polisi upande kwetu, nini tunafanya? Vitu mingi sana tunafanya. Utapata tunajaribu kupenya kule ndani, hata penye hakuna watu, sababu ni area, ni vast area. Unapata itakuwa ni area kubwa, lakini watu ni wachache na vichaka, vitu kama hizo. Tunajaribu kuweka ma police post, patrol bases, kuweka vile mina units za polisi. Unaelewa? Ndio zikuwe at least zinakaribia, shida ikitokea pahali inakaribia kwa hiyo shida haraka na kupeana solution. Kuna wenzetu watu ya outside, I mean outside national police kama NIS. Eh? Ni tena nao wanajaribu kuleta I mean, habari, information, intelligence. Ndio sasa ikikuja mbeleni kwa serikali tunakaa chini, we act on it. They can even tell us that in the next month kunaweza kuwa na shida kama pale fulani. Tumeona watu waanza kujihami hivi ama wanaongea namna hii. So again we take that into consideration. That's how we operate.
Wow.
So tunafanya vitu mingi sana kwa all two fronts. There are two fronts here. What you have said very rightly, prevention or preventative. Ku make sure tuko mbele, tunajua hii shida inaweza kuwa pale gani, tufanya nini. Kama ni hata tunapata other sectors of government, hata kama jeshi ingawa hawakuji kushughulika kwa hii shida, lakini wanakuja kutusaidia na capabilities zao kama za engineering, kufungua mabarabara, what you call security roads, kufungua mabarabara kule ndani, wanafungua mabarabara so that shida ikifika pale tunaweza fikia kwa urahisi. All these are measures to make sure that hii issue inaweza kuwa tackled in good time, in real time and in a proactive manner.
Katika maeneo. Na kuna swala nzima umezungumzia, swala la siasa ndani ya security. You know, vile na tuko katika msimu wa siasa. You know, because tulimwona yule mheshimiwa alipozungumza ikahitajika andike taarifa akisema sasa ikiwa serikali haiwezi tupatie usalama, sisi tutajipatia usalama.
Florence Jematiah.
Yes. Na watu, huyu mheshimiwa amesema namna gani? So sijui kama ilikuwa out of desperation or was it just a careless statement. Manake tuko katika msimu wa siasa ambapo lazima serikali ihakikishie kila Mkenya. Manake utajua huyu ni kabila letu, huyu ni wa ukoo fulani. So we have to be very clear about wanasiasa na security.
Asante Bini kwa bring that up. Ule mheshimiwa vile aliongea, wengi tulishtuka sana na is not desperation. Hiyo kwangu ilikuwa recklessness. In fact, criminal recklessness. Angeongea na yeye alifanya makosa na ndio maana anachukuliwa hatua ya kisheria.
Kisheria.
Yeye kwanza, kitu ya kwanza, first and foremost, yeye ni leader. Na unajua most of these solutions zinaweza kuwa tackled at a leadership level. Unaelewa? Ukiwa wewe baba nyumbani ama mama nyumbani, wewe ni leader, si ndio, kwa family? Na ndio mtoto aende kupigana kule nje, iko maybe shida hata kwako, hujaongea na mtoto mbeleni, vitu kama hizo. So what you are saying, ndio nimesema the example kama ile ya provincial administration. They are on the forefront of peace, preaching peace. And we have seen that on demonstrate village. Unaelewa? Na that's the same thing tungependa tuone watu wa siasa wa spend more time on the grassroots preaching peace. Na hata hao ni watu wao, and these are the leaders. Utawasikia hata kushinda kusikia mimi na chief ama PC ama nani, the regional government commissioner. Unaona? Sasa yeye kama tena yeye kama mimi na a leader, yafaa aelewe vile serikali inafanya kazi. Na kama iko shida, yeye ndio ana uwezo wa kuja kukaa na sisi tutafute solutions. Sio kukimbia. What he was doing ilikuwa incitement to violence. Unaelewa? Ukiambia mtu kawaida kule nyumbani, hata kama kuna shida, desperation, which is possible. Iko njia ya power approach kama leader, mwambie tuliza kwanza. Tulize, kuja kwa serikali, tukae chini, what are the solutions here? Na wewe mwenyewe solution gani umepeana kwanza? Solution ni kusema tu watu wajihami, watumie CDF kununua mabunduki. Is that a solution? Yes, a solution. Solution at the end of the day, end state yetu tunataka amani, all these communities zikae pamoja na waelewe, waelimishwe. Na elimu itaanzia kwa leaders. So we count on them doing the right thing, sio being reckless. Na recklessness ndio inaleta shida, inaendelea ku breed more. Kwa sababu sasa hao nao unaona, unajua sasa hao ni bandits. Ni watu wa kawaida. Wakiona leader akiongea namna hiyo watafanya nini? Ndio wakiamini ati leader yetu tukifanya makosa atakuja nyuma yetu atuamini atutetee. But we want a leader who can come and crack the whip. Aseme this is backward, this is unacceptable, this is criminal and this is wrong. Hata kama ni defense, hata kama mmekosewa, we can't make two rights, I mean two wrongs to make it a right. Tuseme kwanza hata kitu tumekosewa, tukae chini. The solution is peace.
Peace.
Na peace will come from the leaders.
Na la uchochezi na pia amani kwenye mikutano ya kisiasa. Wajua kwamba mara nyingi mikutano tumeona, unajua mikutano inaweza kuwepo, ukashtukia vijana makundi mawili yameanza kuzozana, sijui kama kikosi maafisa wa polisi, maanake ndio wa kwanza, hatutaita jeshi, nyinyi ndio wa kwanza ambao sisi wananchi kwenye mikutano hii ya kisiasa. Sijui kama kikosi mmejipanga wakati wa uchaguzi.
Tumejipanga sana na si sahi.
Mlijipanga?
Kitambo sana, kitambo sana.
Nasema tumejipanga sana.
Hata kule kilicho saa hii sisi tuko sawa. Tunaendelea mbele. We are ready for that. Yeah, kura ni kitu najua ni kitu inafanyikanga after every 5 years. Na tumefanya kama Kenya Police, tumefanya kura hizi, kusimamia mpaka ma by elections since independence. So ni kitu tunasema tuko na ile comparative advantage. Tunaelewa, ni kitu tunaelewa, tunajua, tume learn through, I mean, tume learn through the, I mean, the lessons learned. Tumezichukua zote na kila wakati kura ikiisha tunakaa chini, tunaona tumekosea wapi, tumefanya wapi mzuri na what can we pick forward. Tunafanya benchmarking na pale zingine. So in short, sisi tumejua kura itakuwako, kalenda ya kisiasa August. For the past first 5 years tumekuwa tukiplan systematically. Unaelewa? And by now our readiness, yeah, readiness yetu kama polisi is almost 100%. You know what I'm saying? It's almost 100%. So kwa upande wa kupeana usalama, kuanzia kwa hii period election yote mpaka kwenda mpaka kura yenyewe mpaka even after, hakuna shida. Yes, just to assure Kenya that all is well and we are firmly in
Hawa bandits kuwa armed, wanapata vipi hizi silaha? Na hilo ni jambo ambalo hulitokea mara tena na tena, wana silaha, wana silaha, wana silaha. How easy is it for them kupata hizi silaha? Na hilo nalo linaweza likazuiwa vipi?
Ya silaha kupata,
Na tuite silaha haramu.
Silaha haramu, yes. Kwanza silaha haramu.
Naam.
Sababu kitu ya kwanza kuna sheria kupata silaha, na silaha yafaa kuwa na serikali, kitu ya kwanza. Lakini sheria inakubali tena hata raia kuwa na silaha na iko procedure kupata civilian firearm. Lakini vile umesema kuna wengine wanapata silaha haramu which are even deadly. Hata zenye hata civilians hawakubaliwi, hata kama unapewa license hukubaliwi kuwa nazo. Hizi silaha kubwa, ma AK47, sijui ma G3. So question ni, swali ni kusema unauliza unapata aje na ni kwa urahisi gani? Kupata unapata, ndio unaona wako nazo.
Na ni kwa urahisi, sio kwa ngumu. Na nitakwambia ni kwa nini. Shida sio kupata serikali. Serikali tuko na, I mean, tuko na structures in place za ku make sure watu wasipate silaha haramu. Lakini we have to look at it kwa what you call geopolitics na the region tunakaa. Kenya sisi tuko kwa region inaitwa Great Lakes na Horn of Africa. Na generally ukienda kwa historia, I mean, geopolitics hii area ni area iko na conflicts. You see what I'm saying? Actually, wanahistoria watakwambia ama political scientists watakwambia Kenya is like the safe, I mean, a safe haven. Sisi ndio island of peace.
Peace.
Island of peace. Angalia kule border over 800 kilometers ya Somali for the past around, that's going to 30 years now, bila stable government, no structure in, I mean, no governance structures. Angalia juu sasa hivi what's happening there. Always there kumekuwa na maneno kule area ya Ethiopia. Yeah? Enda Sudan, tumejua historia ya Sudan, sio kitu kurudia. Ukienda sasa upande wetu hii imestabilize, lakini unapata penye wametoka, wametoka pale. Unajua mtu kutoka pale ya conflict, it takes them long time ku move up. So tumezingirwa na nchi zenye zimekuwa na shida, changamoto mingi mingi za kiusalama. Na pale penye hakuna usalama ni pale penye bunduki kupatikana, ni kawaida kupata bunduki. So na hii border zote sasa, nao watu wanakaa kwa hizo borders wote unapata wanakaa wanajamii huku na kule. Na hakuna nchi inaweza kusema ati kuna nchi fulani itachunga border yake 100%. Enda hata America na Mexico. The longest problem. Unaelewa? The biggest problem. Yeah? Porous border. Sasa vile ukorofi inapita. Sasa hii ndio shida tuko nayo, hii ndio changamoto tuko nayo. Mpaka serikali ikaenda the extra desperate mile ya kusema ati tuanze kuweka ukuta.
Ukuta.
It shows you the intent of the government. Yeah? And that level of frustration because of how easy ugaidi unatokea nje. Na saa hii wacha nikumbushe Wakenya. Zamani tulikuwa ni kusema ati kama ni usalama ama ni nini, ni Kenya sisi tunajipanga. Siku hizi with the flat world, I mean, hakuna border siku hizi. Crime imekuwa transnational. Na tena hapo katikati kuna mabrokers, ma criminal brokers, wale wa kufacilitate. Kufacilitate. Imekuwa tena biashara kubwa. So it's in that context again yafaa tuelewe is a complicated problem, maneno ya firearm. Na saa hii ukipata hata kwa UN mzima, iko ile, I mean, an intervention ile kubwa, one of the biggest intervention against crime ni maneno ya Mabunduki.
Bunduki.
And then the next question now, vile uliuliza, second part of the question ilikuwa, what can we do about it? What is the solution?
Yes.
Na solutions ziko mingi. Kuna ile ya government kila wakati ku appeal, na hata kila mwaka is a national day ya UN. A general appeal amnesty. Huwanga, I think in October or thereabouts, a full month. Watu kukumbushwa na kuomba, ukiwa na silaha haramu, rudisha bila any penalty. Sasa na hiyo, and that's where we need the leaders. Kama mwenye anasema alikuwa anaongea huyo. Hiyo ndio mwezi sasa ma leaders wafaa warudi nyumbani wote, waambie watu wao, tafadhali mabunduki za tutasaidia, tuende tu, mimi na kama ni other models ya ukulima ama nini tufanye, lakini bunduki fanye nini? Turudishe. That's the time now we need them to talk. You see? Hiyo ndio one of the solutions ama interventions serikali inafanya. Of course, tuko na ile law enforcement solutions, which we don't like, lakini inafika wakati na lazima tuingilie. Maneno ya kusema nini? Disarming is very expensive, is, I mean, and then kuna zingine hata other solutions again kama zile za under the Interpol. Wana coordinate maybe the whole region. We can see now the whole great region tufanye operation moja, siku moja ama wiki moja. Tukicoordinate sisi wote in partnership ya mabunduki. Tuko tena na some other, I mean, agencies kama ya small arms. Those are focal points kwa kila nchi iko nazo ya kucoordinate maneno ya policy ya vitu kama hizo. Kuna ingine tena ile ya kama region ya East and Central Africa inaitwa RECSA. Tuko tena na, ni kuonyesha tu ile umuhimu maserikali zinaweka kwa maneno ya illegal firearms. There are so many interventions in place. Na wote tuna coordinate so that we can get a solution.